Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kuandaa mkate ambao umechanganywa na vegetables mbalimbali pamoja na mayai. Hiki ni kitafunwa kizuri sana ambacho kinapendwa na watoto na wakubwa na watu wa rika zote. Tunatumia mkate ambao ni wa kawaida kabisa tunaotumia siku zote. Mkate hii hapa nimekata kwa staili hii mara moja tu. Basi, kwa kuanza, chukua flampeni yako, weka mafuta kidogo, kisha baada ya kuweka mafuta kidogo, nimechukua uzile ama bizali nyembamba zile, nimeweka kidogo hapo kama ambavyo umeona. Baada ya hapo, chukua vitunguu ambavyo tayari umekwisha kuvikatakata, ninaweka na vyenyewe ninaanza kuvikaanga. Nitakaanga vitunguu kwa muda kidogo mpaka pale ambapo itapata rangi ya brown kidogo, basi vinakuwa tayari vimeleta ladha nzuri. Kwa hivyo ninakaanga kwa jinsi hiyo mpaka pale ambapo itakuwa tayari kabisa. Baada ya hapo tutaendelea na hatua inayofuata. Naona vitunguu vyetu vimekuwa tayari sasa. Ninaongeza carrots nilizozikatakata kwa urefu namna hiyo, halafu ninaweka na pilipili hoho au pilipili ya kijani kama hivyo. Basi ninaendelea kukaanga mpaka pale ambapo vitakuwa tayari vimelegea kidogo. Taendelea kukaanga kama hivyo. Haya. Kumbuka pia nilichanganya na pasti ya vitunguu saumu na tangawizi. Haya, baada ya hapo chukua blender yako sasa. Blender ambayo utakwenda kuchanganyia vitu vingine. Naanza na kuweka yai moja moja. Yai la kwanza nimeshaweka, naweka na yai hili la pili pia naweka. Naweka na yai la tatu. Kwa hivyo nitaweka mayai yote matatu, lakini ni uamuzi wako, unaweza ukaweka kiasi cha mayai unachopendelea, bado pia haina shida. Hata ukiweka moja bado pia haina tatizo. Kwa hivyo baada ya hapo naweka kijiko kimoja ama viwili vya unga wa ngano nimeweka, halafu na hiyo niliyoweka saizi ni binzari au manjano pamoja na ile masala ya chakula nimeweka kiasi kidogo sana, halafu na maji tayari naenda kusaga. Baada ya hapo chukua bakuli yako ambayo utakwenda kuitumia kumiminia mchanganyiko wetu huu. Hapa nimesha saga tayari, imeshalainika kwa jinsi hiyo, ina mtazamo huo, naweka pembeni. Chukua sasa mikate ile, nikuonyeshe jinsi ambavyo nilikuwa nimekata. Nilikuwa nakata kwa jinsi hiyo ili tuweze kupata slice kama zile ambazo ulikuwa umeziona. Ni rahisi sana kama hivyo. Tutaendelea kukata mpaka pale tutakapomaliza vyote. Ni rahisi sana. Naendelea kukata. Hii ni shape nzuri ambayo itakuwa ni rahisi hata katika wakati wa kukaanga. Basi baada ya kumaliza kukata vipande vyetu vya mkate kama hivyo, unachukua sasa kipande kimoja kimoja, kwa sababu hapa nilibaindi viwili. Unachukua kipande kimoja, kisha unachukua ule mchanganyiko wetu wa pilipili hoho, karoti na vinginevyo ambavyo tumevikaanga, unaanza kuweka kwenye kipande kimoja kimoja kama hivyo. Halafu unachukua kipande kingine ambacho kilikuwa kimefanania, unawekea kwa juu. Kwa hivyo inakuwa ni sandwich moja, ni pair kabisa moja. Unaiweka pembeni. Kwa hivyo utaweka hivyo Kama hivi unavyoona naweka, unasambaza vizuri, halafu unaweka pembeni mpaka pale ambapo utakuwa umemaliza ama umekamilisha vipande vyote vya mkate ambavyo utakuwa umevikata. Aha, unaweka vizuri kabisa. Halafu unachukua kipande kingine unaweka kwa juu yake kama hivi, kisha unaweka pembeni. Ni rahisi sana, yani hata ukimfundisha mtoto mdogo anaweza akafanya. Ni chakula kizuri, kitamu sana. Unaweza ukanywa na chai ama juisi, vyovyote vile. Baada ya hapo, ule mchanganyiko wetu wa mayai na vinginevyo ambao tulisaga kwenye blender, sasa unachukua kipande hiko cha mkate unakichovya katika mchanganyiko, kisha unaweka kwenye flampeni ambayo tayari ulikwisha kuweka mafuta na yamekwisha kupata moto. Unaanza kuweka kwa jinsi hiyo. Tunaanza kupika sasa mikate yetu kama ambavyo unaona. Unachukua kipande ambacho tayari ulishakiweka viungo vile, unachovya katika unga wetu namna hiyo, katika rojo ile, alafu unaweka kwenye flampeni. Ni rahisi sana. Baada ukiona imekaa kwa muda kidogo kama dakika 3, unageuza upande wa pili mpaka pale ambapo utaona imeanza kupata brown kidogo ama goldish kidogo, unageuza upande wa pili. Inakuwa kama hivyo. Hakikisha moto usiwe mkali sana ili usiunguze. Kwa hivyo utaendelea kupika hivyo vyote mpaka pale ambapo utakuwa umemaliza vyote kabisa. Basi wakati tunaendelea, kama wewe ni mgeni katika channel yangu hii na unapendelea video zangu kama hivi, ninakuomba bonyeza hapo kitufe kilichoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele hapo mbele hilo neno subscribe. Basi utabonyeza hiyo kengele hapo. Hii itakusaidia uweze kupata notification ya video zingine ambazo nitakuwa nikizirusha kila wiki. Nitakuwa narusha video zingine, kwa hivyo ninapozirusha wewe utakuwa unapata taarifa kwamba kuna video mpya imekuja baada ya kubonyeza hiyo kengele. Naona kama hivyo ambavyo umeona tunaendelea kukaanga mikate yetu mpaka yote inaisha kabisa. Aha. Na sasa nimeweka mitatu kwa jinsi hiyo. Aha. Mpaka hapo umeona imepata rangi ya brown. Haya, mikate yetu ama kitafunwa chetu chenye mchanganyiko wa viungo mbalimbali ama vegetables na mayai viko tayari. Ni kama hivyo inavyofanana, ni nzuri sana. Basi ninakushukuru kwa kuangalia mpaka mwisho. Ona jinsi ambavyo inakuwa inafanania sasa. Umeona? Vegetables zetu ziko ndani kama hivyo. Ni tamu sana, jaribu uone siku moja. Utafurahia kitafunwa hiki na utapenda, hata mtoto atapenda. Umeona? Inakuwa kwa jinsi hiyo. Aha. Basi rafiki yangu, ninakukaribisha tena katika video inayofuata. Video ambayo itakuwa ni nzuri, inaweza ikawa ni video ya beauty. Huwa natengeneza na video zingine zinazohusiana na beauty, urembo, na zingine zinahusiana na mapishi. Karibu katika Bright Pendo Channel. Kwa heri.